Yesu asifiwe. Ni asubuhi ingine njema ambayo Mungu ametuwezesha kuona siku ingine ya leo. Hatujalipa Mungu kitu, bali ni ushuhuda hii yatosha kwamba kwa bado Mungu ako na kazi nasi ambayo anahitaji tukafanya. Kwanza mshukuru Mungu wewe umeamka ukiwa hapo ukiwa mzima. Ni asubuhi ingine tunafaa tumshukuru. Basi siku ya leo natumaini nikuletee neno moja ambayo inatoka kwa Filipi 4:6-7. Naweza soma kwa kifupi tu. Maandiko ya Wafilipi mtakatifu yanasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kusali kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itakuhifadhi mioyoni yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hii ni maandiko katika Wafilipi 4:6-7. Msijisumbue kwa neno lolote, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyoni mwenu na nia zenu zijulikane kwa Kristo. Mpendo uko hapo, umelia kwa ajili ya financial, umelia kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili bado umepitia hali ngumu, labda mamako ni mgonjwa, labda wewe umelibaki ukiwa mama mjane, labda ndoa yako iliharibika, labda relationship yako iko na shida. Bali maandiko ya Mungu yanasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitao akili zote itawahifadhi mioyoni mwenu na nia zenu katika Kristo. Ndiyo maandiko ya Mungu inasema hivyo. Haijalishi umepitia mambo kiasi gani, haijalishi bado una kazi, haijalishi, hiyo ni njia moja ya Mungu kukuandaa kwa ile mazuri ambayo amekupangia. Na kuombea wewe ulio pale, hiyo haja ambayo umekuwa ukiomba ikaweze kutimia katika jina la Yesu Kristo. Labda uko hapo umeona mambo yanaendi vizuri, labda uko hapo mtoto wako hayuko shuleni, bali huyo Mungu ambaye alikulete duniani, huyo Mungu alikuumba, ambaye anajua hiyo hali ambayo unapitia. Hata ukisoma John 16:33, duniani mnayo dhiki, as long as uko kwa hii dunia majaribu yataja, itakuja, mbali wewe ukiwa na imani utayashinda. Ukisoma Waebrania 11:1 inasema imani ni kuamini kitu kisichoonekana ambayo kikaonekane. Wewe ulio mahali hiyo hali unayopitia, mwamini Mungu na atazidi kukufungulia hizo milango. Silaha ya Mungu ni maombi, kumshukuru na kumsifu, na haja zako zijulikane, na amani ambayo ipitayo kwa kila akili ikaweze kupita kwako. Kitu ya kwanza ambayo naweza kuambia, enda ukazidi tu kuomba, enda ukazidi tu kuombea mwenzako, enda ukazidi kuonyesha upendo, kwa kuwa Mungu ametupa hii siku njema ambayo sisi wenyewe tutajitafutia furaha na amani. So mpendo, hiyo hali unapitia, Mungu anaona hiyo hitaji ambayo umemwomba kwa siku mingi, ameiona. Enda ukazidi tu kujitia nguvu, enda ukazidi tu. Ukiwa peke yako, enda ukachukue muda usome Luka Mtakatifu 6:36. Nitakusomea tu hiyo mstari wa kwanza. Hapo kwingine utaenda ujisomee na utabarikiwa sana. Maandiko ya Luka inasema, basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Ukisoma hapo ukiendelea, nasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa. Ipeni watu vitu nanyi mtapewa. Kumbuka ukipata mtoto aliyo mahali, kama umebarikiwa ki financial breakthrough, enda ukasaidia huyu mtoto, enda ukasaidia wenzako, kwa kuwa hiyo ni maandiko ya Luka 6:36. Inasema vile inafaa utoe naye Mungu atakupa. Inasema basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi mtahukumiwa. Msihukumu nanyi mtahukumiwa. Msalimu nanyi mtalaumiwa. Basi uko pale umebarikiwa na kuna mtoto wako hapo hajaenda shuleni, na wewe mwenyewe Mungu amekuwezesha ukakuwa na hicho kipato, basi kuwa na huruma, enda ukatende jambo chochote unachotenda, Mungu anaona. Labda Mungu alikubariki na hicho kidogo ambao uko nacho, na mwenzako ako pale anapitia hali ngumu, enda ukazidi kumkumbuka na tuzidi kuombeana. Sina mengi, ni hayo tu ambayo nilikuwa nimekuletea siku ya leo. Mahali ulipo, all the my fans, kwanza nawashukuru. Mungu akazidi tu kuwafungulia njia kwa hiyo hali mmekuwa mkipitia. Mungu akazidi tu kuwashika mkono kwa hiyo yote ambayo mmepitia. Uko pale unahitaji kujua mahali kanisa ilipo. Kanisa iko eneo ya Rongai hapo Naivas. Kanisa inaitwa Angaza Christian Fellowship Center. Ukiwa maeneo ya Rongai unaweza kuja hapo, alafu unaweza nipigia katika hiyo namba 0740 52 78 70, 0740 52 78 70. Ukihitaji kukuja kanisani, hiyo ndio namba yangu. Unaweza kuja ukifika maeneo ya Rongai hapo Naivas, unaweza nipigia kwa hiyo namba, ili unaweza kuja katika ibada zetu za Sunday, tuabudu, waabudu na sisi, na Mungu akubariki. Haijalishi wale umekuwa ukipitia, naomba Mungu akufungulie hiyo njia. Ukiwa na wakati, enda ukasome hiyo Luke 6 verse 36. Mungu wa neema wabariki na watie nguvu katika hiyo jambo lolote, akawalinde na akawatie nguvu. Barikiwa sana, Mungu anawapenda. Shalom.